Mama yangu, nenda salama. Alichokifanya Mungu atalipa. Nenda mama yangu. Nenda, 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 nenda.
Na mtazamaji wa Kusaga TV, karibu katika exclusive interview na baba mzazi wa Nasra ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Kimaseki hapa hapa mkoani Arusha, ambaye hivi karibuni amefariki dunia baada ya sababu ikielezwa ni kutolewa ujauzito na yule anayetajwa ni mama yake mzazi, hali ambayo ilipelekea binti huyo kuvuja damu nyingi pasipo kupata huduma sahihi ya kiafya na mwisho wa siku akafariki dunia. Tumekutana na baba mzazi wa binti huyo ambaye alifariki dunia na tunavyozungumza kwa sasa ni marehemu, na ametutembelea katika studio za Kusaga TV kuzungumza nasi mubashara kabisa kuhusiana na tukio zima, story nzima kuhusiana na mwanae huyu ambaye alifariki dunia. Lengo ni kujifunza makubwa ambayo wakati fulani yanafanyika katika jamii ambayo watu fulani tunaweza tukachukulia ni simple, lakini ina madhara makubwa kama ilivyotokea kwa binti huyu Nasra ambaye alikuwa na malengo makubwa ya kielimu lakini pia na ya kimaisha. Mubashara kabisa, mimi naitwa Tesha, moja kwa moja kutoka Arusha, Tanzania. Tuko na baba mzazi. Baba, kwanza habari?
Nzuri mtangazaji.
Karibu sana bana.
Asante.
Hebu tupe kisa kwa ufupi tu kuhusiana na jinsi ambavyo mwanao ulipata taarifa ya kwanza kupata ujauzito na baadaye kuja kutolewa ujauzito. Kwanza tuanze kwa majina yako kamili.
Kwa majina yangu naitwa Ramadhani Athmani Lameki. Ni mzazi wa Nasra Ramadhani Athmani Lameki. Taarifa za kupata ujauzito kwa mtoto wangu nilizipata kutoka kwa mwalimu wa shule ya sekondari Kimaseki. Ananiambia, baba mzazi wa Nasra, kuna tatizo limetokea huko shule, tatizo la mtoto wako. Nikamuuliza mwalimu, tatizo ni nini? Akaniambia, hebu samahani, naomba ongea na mwanao atakwambia tatizo ni nini. Nikaongea na mwanangu Nasra. Alichoniambia kitu cha kwanza aliniambia, baba samahani, naomba unisamehe. Baba, nimepata ujauzito. Nikamwambia mwanangu, nimekusamehe. Basi mwalimu akanirudia, akaniambia, je, ni nani ambaye anaweza akaja hapa shuleni muda huu? Nikamwambia ni mama yake mzazi. Basi mimi nikatoa namba za mama mzazi wa Nasra nikampa mwalimu, mwalimu akampigia mama mzazi wa Nasra. Mama mzazi wa Nasra akatoka Sanawari kuelekea shuleni. Kwenda shuleni akakutana na walimu. Kukutana na walimu waliyapanga ambao waliyapanga, maana mimi sikuwepo. Ila taarifa nilikuwa napewa tu na mwalimu kwamba sasa hivi tunatoka shuleni tunaelekea kituo kikuu cha polisi Central. Nikamwambia basi sawa mwalimu, naomba yatakayoendelea mnijuze. Mwalimu kweli walienda Central na mke wangu na mtoto, wakiwa wamepatana na mwalimu mwingine ambao ni wa kiume ambao simfahamu kwa jina. Kwenda pale Central akafungua faili la mtoto kupewa ujauzito. Na ilikuwa ni mnamo tarehe 23 mwezi wa pili. Nadhani ilikuwa kama siku ya Alhamisi hivi. Basi nikawasiliana na mzazi mwenzangu, vipi kuhusu huyo kijana aliyompa mtoto ujauzito? Akaniambia, baba, sasa hivi na mpango wa kufanyaje, wa kumtafuta. Mama alimkamata yule kijana siku ya Ijumaa. Alikaa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu yule bwana akatoka. Nikaoji, kwa nini ametoka kituoni na kesi ya kumpa mwanafunzi ujauzito? Waifu hakuwa na jibu la kunipa zaidi ya kulia. Lakini nilikuja kupata taarifa kutokana na watu ambao walikuwa wamekaa nao kikao. Kikao hicho kilifanyika katika baa ya City Garden Sanawari Mataa. Kikao kilikuwa kinahusu kuhusu kumtoa huyo kijana aliyompa ujauzito Nasra. Wazazi wa yule kijana wakamuita mke wangu, wakamwambia tunaomba utuletee ndugu wa bwana yako ambayo ni baba Nasra. Kwanza aliulizwa baba Nasra yuko wapi, akasema baba Nasra yuko mbali, sijui yuko wapi. Kwa hiyo akamwambia kama hayupo basi tunamuomba ndugu yake angalau aje hapa asikilize hiki kikao tunachokiongelea. Mke wangu kutokana na mambo yake na tabia zake anazozijua yeye, alikwenda kutafuta marafiki zake ambao ni rafiki wa kike. Katika kile kikao alimtambulisha kwamba ni dada yangu mimi ambayo sina mahusiano naye wala simjui. Akamtafuta kijana mmoja ambao ni wa rika la kama makamu hivi, akasema kwamba ni kaka yake. Wakakaa City Garden hapo, wakapanga jinsi ya kumtoa huyo kijana. Nasikia mke wangu katika kile kikao aliulizwa unataka shilingi ngapi ili kijana atoke? Akawa anafanya biashara ya kumuuza mtoto wake ambaye ni mjamzito. Akamwambia wale mabwana, nataka shilingi 800,000. Wale mabwana wakamwambia hapana, hatuwezi kukupa 800,000, huku tutamsaidia mtoto na ataenda shule. Umeelewa eh? Ndugu mtangazaji. Basi yule mama wakamsokota sokota pale, wakamsomesha, na alikuwa anakunywa pombe na ni mlevi mlevi wa pombe, akadanganywa kwa pombe, akapewa shilingi 200,000. Sina ushahidi kama amepewa hizo 200,000, lakini ni maneno ya wale washiriki kwenye kile kikao ambao ni kama vile raia wema ambao walikuwa na mapenzi na Nasra. Basi kupewa mama ile 200,000, ikabidi yule kijana navyosikia naye askari polisi ambaye alikuwa anasimamia hilo faili, nasikia alipewa yeye shilingi 1,000,000 ili amalize kesi. Basi katika kufuatilia nikawa nampigia wife simu, vipi maendeleo ya kesi ya Nasra? Mara niambie eti faili liko kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Nikamwambia faili litatokaje polisi? Faili zinatakiwa mshtakiwa akiwa mahakamani ndio linasimamiwa na mwanasheria. Linakuwaje faili lisimamiwe na mwanasheria wakati ilhali kesi iko wapi? Polisi. Nikamwambia mama, kesi ikiwa polisi ina maana mpelelezi ndo bado yuko na faili. Akaniambia bana, ndo nakwambia ndo hivyo. Akanikatia simu. Nikajaribu kuwasiliana na dadangu ambaye anaitwa Mama Jeni au Ivon. Nikamwambia sister, naomba mfuatilieni suala la shangazi yenu Nasra. Sister akaniambia tunafuatilia lakini hatupewi mrejesho sahihi na mke wako. Basi sikupenda kufuatilia tena, nikawa nimenyamaza, nikaona tu waifu aendelee kufuatilia yeye kama yeye. Matokeo yake nikaambiwa yule kijana yuko uraiani na kesi hakuna. Basi nikawa tu naendelea na shughuli zangu, lakini nikawa taarifa napata kutokea kwa watu baki.
Hapo ni mwezi wa ngapi?
Huu unakuja sasa ni mwezi huu wa tatu. Umeelewa? Mwezi wa tatu mimi nimepata taarifa za Nasra kuwa ni mgonjwa, yu hospitali. Nadhani ilikuwa kama kwenye tarehe 13 mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Nikaambiwa Nasra yupo hospitali mahututi, yuko ICU, anapumulia mashine.
Nani kwa kupa taarifa?
Taarifa hizo nilipewa na dada yangu. Wakati dada yangu taarifa hizo amepata kutoka kwa mke wangu, akaambia njoo muangalieni shangazi yenu. Wakati huo mimi naishi Sanawari na waifu. Nilijiuliza, ndugu mtangazaji, Sanawari na Mount Meru hakuna umbali, Sanawari na Kaloleni hakuna umbali. Lakini cha kunishangaza na cha kunistaajabisha, Nasra alitolewa Sanawari akapelekwa Duka Bovu kwa dada yake, ambayo huyo dada ni mtoto wa dada yake
Mke wako.
mke wangu. Mnamo tarehe 15 mimi ndo nilipata habari rasmi kutoka kwa mke wangu kwamba mtoto wako yu hoi bin Tabani anataka kuongea na wewe,
Wakati akiwa Monduli.
akiwa Monduli. Sasa Monduli Hospital, katolewa nyumbani kwa huyo Clara ama Riziki, amempeleka hospitali mnamo tarehe 13. Kwa hiyo mtoto amekaa tarehe 13, 14, 15.
Ndio ukapewa taarifa wewe sasa.
Nikapewa taarifa na wife kwamba mtoto wako anataka aongee na wewe. Ilikuwa ni mnamo saa 1 ya asubuhi. Nikaambia hamna shida, mpe mtoto simu. Mtoto akawekewa simu, nikaongea naye na mtoto, mwambia na ujambo, maana nimeshazoea kumuita na. Kaambia na ujambo, kaniambia sijambo baba, unaendeleaje?
Baba anaendelea hivyo hivyo. Akaniambia, baba, naomba niombee. Nikamwambia weka simu masikioni nikuombee. Simu ile akawekewa masikioni, nikamwombea mwanangu, nikamwombea mwanangu. Matokeo yake baada ya kumwombea, ile sauti ambayo alikuwa nayo ya maumivu ikawa imepotea kidogo. Tukawa tunaongea kama anavyoongea na wewe kawaida.
Kawaida. Na wakati huo unajua kwamba ni yuko hospitali kwa sababu hii na hii au hujajua wakati huo?
Sijajua. Sawa. Wife alinidanganya, aliniambia kwamba na ana ugonjwa wa manjano. Ugonjwa huo ananiambia eti alikuwa nao kuanzia utotoni. Nikamwambia hainiingia akilini. Nimewalelea watoto wangu. Nasra hajawahi kuwa na ugonjwa wa manjano. Unanidanganya, kuna kitu, nieleze ukweli.
Labda wakati unaongea na Nasra mwenyewe kumuuliza unaumwa nini?
Nisikilize ndugu mtangazaji. Baada ya kuongea na Nasra, kaniambia babangu unakuja lini? Nikamwambia nitakuja Jumamosi. Kaniambia hapana baba, kwani hata hapa katikati hata Alhamisi. Nikamwambia nitajitahidi nitakuja. Haya, anambia baba, kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe. Ile kusema baba kuna jambo nataka kuongea na wewe, mama yake akamnyang'anya simu na kuzima simu. Kukata, yani kukata simu. Alipokata niliumia kweli. Kwa nini akate? Nikampigia simu mara ya kwanza hakupokea, nikampigia mara ya pili hakupokea, mara ya tatu akapokea. Akaniambia kwamba wauguzi wamekuja hapa wanampigia kelele wife kwamba kwa nini unampa simu mtoto aongee na simu. Nikamwambia ni hayo, akamwambia sawa. Ilifika mnamo kama wa saa 9 alasiri, mimi ndo nakuja kupata taarifa za kwamba Nasra hatuko naye.
Siku ile ile.
Siku hiyo hiyo ya tarehe 15, siku ya Jumatano. Kumbe mtoto baada ya kumaliza kuongea naye na simu, haikuchukua hata nusu saa wala lisaa, yule mtoto alikata roho. Basi nikapewa taarifa, na taarifa hiyo mimi sikupewa na mke wangu. Taarifa hiyo nilipewa na dada yangu ambaye anaitwa Ivon au Mama Jeni. Akaniambia, mdogo wangu una kifua? Mdogo wangu una kifua? Nikamwambia ndio sister, na kifua. Akaniambia basi Nasra hatuko naye. Niliumia, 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 niliumia. Ilibidi mimi niombe ruhusa kazini baada ya kuambiwa nikiwa Dar es Salaam. Nilijitahidi nikapata usafiri mnamo saa 4 usiku kutoka Dar es Salaam kuja Arusha. Nilipokuja Arusha nilikuta msiba umetolewa huku Sanawari na kupelekwa kwa mama yangu mzazi ambayo anaishi kwa Morombo nyuma ya shule ya Lake Vincent. Basi siku ya msiba hiyo tukakaa, mashemeji zangu wakawa wananipigia simu, bwashe vipi, tunafanyaje kuhusu kuzika, sijui hivi na hivi. Matokeo yake alitoka shemeji yangu ambaye amemuoa mdogo wangu siku inayofuata akaenda hospitali mahali mwili wa mtoto wangu ulipo, ambapo ni jeshini Monduli.
Monduli kule.
Kwenda kule alienda kuuliza nini kilichomuua mtoto. Matokeo yake shemeji yangu alijibiwa ipasavyo, akaambiwa kwamba hii issue mwanao ametolewa mimba, lakini malizaneni kinyumbani.
Kwamba
Yule bwashe alitoka kule Monduli akaja akaleta mrejesho.
Hapo ndo ukaanza kupata taarifa rasmi kwamba ni mimba.
Nikapata taarifa rasmi kwamba mtoto ametolewa mimba. Nilichanganyikiwa na kuanza kumuuliza wife, maana yake wife naye alikuwa kwenye msiba kule. Wife ni nini? Tatizo ni nini? Wife, kwa kweli mke wangu mimi ni jasiri na hawezi kubali kirahisi. Alinikatalia katu kwamba mtoto ameanguka mimba ikatoka. Sawa.
Ilifika mnamo siku ya Jumamosi, tulikaa na walimu wa Nasra wa Kimaseki, Mwalimu Minja na wenzake walikuja katika msiba ule, wakasema endapo mtakapozika, ina maana hapa mtakuja kufanyaje? Kukamatwa na polisi. Nendeni kachukueni kibali cha mazishi. Kamuuliza mwalimu yule, kibali kinatolewa wapi? Kibali kinatolewa Central Polisi. Nikatoka mimi, mke wangu, dada yangu, mama yangu mdogo na walimu wawili, Minja na Omari, na marafiki wa mke wangu na mdogo wake mke wangu ambaye ni shemeji yangu ambaye anaitwa Fotea. Tuliingia ndani ya kituo cha polisi cha Central kama mnamo kama kwenye saa 1 kasoro. Tukaingia ndani, hatukuingia counter, ila tulikutana na askari. Sikujua kama yule askari alikuwa ni wa kike, sikujua kama ndio yeye alikuwa anashikilia faili la mwanangu kuhusiana na ujauzito, sio kifo.
Kuhusiana na ujauzito.
Yule askari alijibu akasema kwamba hapa tuna faili la mtoto wa shule ambaye amepewa ujauzito. Umeelewa?
Ndio.
Lakini hatuna faili la mtoto wa shule aliyefariki. Ndugu mtangazaji, niliumia. Ila lakini yule askari kwa kauli ya mwisho alisema pale Central, tulijua mtakuja. Sawa. Basi si tukatoka tukamwambia sasa tunapataje msaada wa kibali? Akasema kwamba nitakuwa mtoke hapa muende wapi?
Monduli.
Monduli. Sikukata tamaa, maana nilikuwa nataka tunihifadhi mwili wa mtoto wangu ili angalau na mimi niende kazini.